Umjue Mungu wewe binafsi. Ninatamani nikujenge katika mahusiano ya kuwa karibu na huyu Mungu. Achana na porojo nyingine. Hebu niende sasa kwenda kukimalizia kile kiporo cha wiki lililopita. Nilikuwa na kiporo kinachohusu kushughulikia vifungo vya uchawi, na leo ninaenda kukamilisha. Nilikuwa nina kipengele kinachosema ni kwa njia gani unaweza kuangamiza nguvu na vifungo vya uchawi kwenye maisha yako ili visikutese, ni kwa njia gani? Na ninarukuu, niliongea pointi ya kwanza, kwa kumpa Yesu maisha yako, kwa maana ya kuokoka. Nataka nikueleze, unapookoka maana yake Mungu pamoja na Yesu na Roho Mtakatifu wanaingia ndani yako, na wanapoingia ndani yako, rafiki, ili mchawi akushinde wewe, ni lazima kwanza amshinde Yesu wako. Akiweza kumpiga Yesu mueleka, ndipo atakupiga wewe, lakini hawezi yoyote kumshinda Yesu, kwa sababu Yesu hajawahi kushindwa. Ikiwa kifo, Yesu alikishinda.
Amen.
Ikiwa mauti, Yesu aliishinda.
Amen.
Ikiwa kaburi, Yesu alishinda.
Amen.
Ikiwa msalaba, Yesu alishinda.
Amen.
Ni nani atakaye kushinda wewe? Na hiki ndicho ninatamani. Hebu mpe Yesu maisha aumbike ndani yako. Unaweza usisikie hii habari kila mahali, lakini ninataka nikwambie, kumpa Yesu maisha ni kitu kizuri sana, kwa sababu utakuwa unatembea na guarantee, utakuwa unatembea na insurance yako, utakuwa unatembea na uhakika, sio tu katika maisha ya kawaida, lakini uhakika wa maisha ya hapa duniani na uhakika wa maisha ya umilele. Umilele maana yake ni maisha ya baadaye, iwe ni maisha ambayo ukifa utakuwa unatumaini ya kwamba kuna mahali unaenda hautapotea. Kwa hiyo haitakusaidia sana ukapata vitu vyote vya dunia hii halafu ukakosa kumjua huyu Mungu wa kweli katika Kristo Yesu.
Amen.
Kuokoka sio dini mpya. Kuokoka ni kuwa na mahusiano binafsi na Mungu aliyekuumba. Na Yesu alikuja ili kutupatanisha na Mungu. Kwa hiyo alikufa msalabani, alimwaga ile damu ili mimi na wewe tupate kurejeshwa mbele ya uso wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo ukiona mtu anakuficha habari ya kuokoka, hakupi msisitizo kwa habari ya wokovu. Na wewe unaweza ukasema mbona nina dini yangu? Sikia Bwana, hizi dini hazitatupeleka mbinguni.
Amen.
Hizi dini ni vyombo vilivyoanzishwa na wanadamu.
Amen.
Mpe Yesu maisha, acha namna ya kawaida. Unaweza ukamkataa Yesu hapa, lakini Biblia yangu inaniambia kwenye kitabu cha Waebrania, baada ya kufa huwa ni hukumu. Unampiga Yesu chenga hapa, lakini ukikutana naye yule mwamba pale, maidi asikuoneze mtu. Kuokoka ni lazima.
Amen.
Na wakati uliokubalika ni sasa.
Amen.
Kwa mpe Yesu maisha, nawe utapata nafasi ya kulindwa na vifungo vya uchawi. Lakini nilikueleza pointi ya pili, ishi maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu. Achana na hii habari, wewe unaenda unataka kuombewa alafu uendelee na mfumo wako. Unapomjua Mungu, Mungu ni Mungu ambaye ana tabia zake. Wewe huwezi kuwa unatembea na wake za watu, unabeba waume za watu, wewe unaruka ruka tu, unakuwa yani wewe ni wa ovyo tu, yani huna discipline kabisa, alafu unataka eti huyu Mungu awe na wewe. Ngoja nikwambie rafiki, wokovu ni gereji. Tunakuja wachafu, lakini kazi ya msalaba na neema ni kututengeneza tumfananie Kristo. Isikudanganye, maisha ya usafi, maisha ya utakatifu. Mwingine atakwambia mimi siolezi habari ya utakatifu. Kimbia. Biblia inasema wazi kabisa, mtawatambua kwa matunda yao. Nataka nikwambie Mungu ni msafi. Anasema ninakaa na roho zilizotubu na kunyenyekea. Ishi maisha ya utakatifu, ishi katika hofu ya Mungu. Ogopa kudhulumu kitu cha mtu. Uwe ni mtu mwenye msamaha, mtu mwenye kuachilia ndani ya moyo, usijaze maasira mavitu. Huo ndio usafi wenyewe.
Amen.
Utakatifu maana yake ni kutengwa na kila kitu kisichomlingana Mungu, na hapo wachawi hawatakuweza. Lakini nataka nikusaidie, mchawi huwa anakukamata kirahisi, kwa sababu mchawi anapokuja huwa anatafuta pointi ya udhaifu wako. Na unapokuwa huna usafi anakukamata, anakubalasa tu. Kwa hiyo utaombewa, lakini Biblia iko wazi, inasema pepo anapomtoka Mtu baadaye hurudi kuchungulia, akikuta ile nyumba imepambwa, anabeba wenzie saba, na hali ya huyu mtu ya mara ya pili inakuwa mbaya zaidi. Na ndio maana wengi wanaombewa, lakini wanajikuta wanarudia pale pale. Nataka nikwambie, kuombewa ni hatua moja, ni kama gari lilinasa kwenye tope, limetolewa, lakini lile gari lisipojitengenezea utaratibu wa kuwa sasa dereva anaenda vizuri, kila matope yanaingia, atanasa tu. Kwa hiyo ni lazima uwe makini kuishi katika usafi wote. Lakini pointi nyingine ambayo nataka nikusaidie hapa ni namna ya kuitumia damu ya Yesu. Biblia yangu inanieleza katika kile kitabu cha Ufunuo ile sura ya 12 na ule mstari wa 11 inasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Lakini hapa ninataka kipengele hiki, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Ipo damu ya Yesu ya agano jipya. Oh my dear, nataka nikueleze, unapokutana na changamoto, jifunze sana kusema ninaitumia damu ya Yesu, najenga imani katika damu ya Yesu.
Amen.
Kwa sababu damu ya Yesu ina sauti ndani yake. Katika Waebrania 12:24 Biblia inasema na damu ya Yesu ya agano jipya inanena mema kuliko damu ya Abeli. Kwa hiyo damu ya Yesu unapoitumia huwa ina nguvu ya kuzungumza kwamba huyu mtu haruhusiwi kulogwa, huyu mtu haruhusiwi kuumizwa, huyu mtu haruhusiwi kufungwa. Hapa nilishaongea kwa muda mrefu wachawi wanavyofanya kazi zao, lakini hapa nipo kukuonyesha jinsi ya kupona. Hakikisha saa unaomba, sema ninaitumia damu ya Yesu. Na unaweza ukajenga imani, ukachukua hata maji yako ya kunywa, halafu ukayatamkia kuyaombea, ukasema ninayegeuza maji haya kuwa damu, na ukanywa. Na leo jaribu kitu hicho, utaona kila kifungo kinakuachia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo jifunze kuitumia damu ya Yesu. Hakuna kitu ambacho shetani anakiogopa kama damu. So hata wachawi wanapotaka kuloga wanatumia damu. Wanaweza wakatumia damu za kuku, damu za mbuzi, damu za watu, lakini pambanisha vita ya damu ili uone uwezo wa damu katika ulimwengu wa roho. Lakini katika Waebrania ile sura ya 9 na ule mstari wa 20 hadi 22, Biblia inasema karibu vitu vyote vya kwenye hema vilitakaswa kwa damu, na pasipo damu hakuna ondoleo. Kwa damu huwa ina uwezo wa kuondoa kitu kilichokuwa kimesimama mbele yako, na Mungu akaingilia kati akakupigania. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pointi nyingine ambayo nataka nikusaidie jinsi ambavyo utatoka, ingia katika maombi ya vita yako, maombi ya kupigana. Katika kitabu cha Waefeso ile sura ya 6 kuanzia ule mstari wa 12 inasema, kwa maana vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni vita katika ulimwengu wa roho tunayopigana na falme na mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wachafu. Na pia kuna silaha za Mungu pale. Kwa hiyo jifunze kuingia maombi ya vita huku ukiwa umevaa zile silaha zote. Kuna silaha inayoitwa silaha ya wokovu, maana yake kuokoka ni sehemu ya silaha yako. Kuna silaha inayoitwa upanga wa Roho, maana yake neno la Mungu ni sehemu ya silaha yako. Kwa hiyo jifunze kuingia maombi ya vita. Haya maombi yanaitwa spiritual warfare. Haya maombi unatakiwa, sio unaomba umelala, sio unaomba umepiga magoti. Haya ni maombi unaomba kiwimawima. Chukua kanga yako na kwambia jifunge kibwebwe. Haya sio maombi ya kuomba unanong'ona. Haya ni maombi ya kupaza sauti. Haya ni maombi ya kukalipa. Haya ni maombi ya kuvunja. Haya ni maombi ya kung'oa. Haya ni maombi ya kuwasha moto.
Amen.
Na unaweza kusema ninavunja nguvu za ibilisi, ninavunja nguvu za uchawi, ninateketeza kila uchawi, ninafungua vifungo vya uchawi vilivyonifunga afya, vilivyofunga uchumi, vilivyofunga eneo la ndoa, vilivyofunga biashara, vilivyofunga elimu, vilivyofunga ustawi wa watoto wako.
Amen. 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 Amen.
Na Mungu akubariki. Ninakusema shalom.
Amen.